Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Mama alikuwa na uvimbe kwenye kizazi kwa muda mrefu, sasa hivi baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Umetoweka, ulikuwa chini hapo kwenye Siuoni.
Tafuta vizuri. Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu alikuwa hema la uponyaji.
Kwenye hema la uponyaji?
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Singida kwa miaka 6 alikuwa hawezi kutembea bila ifimbo.
Ndio.
Baada ya maombi mama amenyanyuka mwenyewe anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa muda wa miaka 7 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye kibofu cha mkojo.
Aha.
Anasema mara baada ya maombi uvimbe umepotea na ulikuwa ni mkubwa kabisa, hawezi kuvaa sketi.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa kwenye kibofu cha mkojo.
Ulikuwa unashindwa kuvaa sketi?
Ndio, navaa gauni tu.
Unavaa gauni tu?
Ndio.
Minya sasa.
Umepotea baada ya maombi.
Umepotea tu?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa ndani ya miezi 6 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Ndio.
Baada ya maombi mama amesimama.
Amekujaje?
Amekuja ameshikiliwa na ndugu yake.
Yuko hapa aliyekushikilia mama?
Mwingine yuko hapo.
Yuko, mwambie jina lake, muite jina lake.
Mwingine yuko huko kijana nimekuja.
Anaitwa nani?
Emma.
Mwambie njoo Emma.
Emma njoo.
Ulikuwa unashindwa kutembea? Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Naomba aliyomleta aje hapa. Nini imetokea?
Huyu baba kwa mwaka mmoja alikuwa na uvimbe na tarehe 27 ndio ilikuwa tarehe yake ya operation mtume.
Ndio.
Baada ya maombi anacheki sehemu yenye uvimbe umetoweka.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa ulikuwa.
Kwa miaka mingapi?
Yeah.
Miaka mingapi?
Mwaka mmoja.
Walikuwa kufanyia operation mwezi huu.
tarehe 27 Eh.
Tafuta sasa.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Mtume kutoka hema la uponyaji huku nyuma.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa miezi 2 alikuwa hawezi kutembea.
Miezi 2
ni wa kubebwa mikononi na mume wake.
Aha.
Lakini leo kwa mara ya kwanza anatembea baada ya maombi.
Mume wake ndiye alikuwa anambeba.
Mume wake anampakata kama mtoto.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa ndani ya miezi 10 alikuwa hawezi kutembea kabisa. Baada ya maombi baba
alikuwa anajua hawezi kutembea kabisa au alikuwa anatumia hiyo fimbo?
Alikuwa anatumia ile gongo hapa.
Ndio, hiyo ndio nataka kujua.
Baada ya maombi baba ameinua gongo lake na kuanza kutembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine Mama hapa anasema anatoka Musoma.
hapa. Nini imetokea? Ndio.
Na kwa 4 alikuwa hawezi kutembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Alikuwa anashikiliwa na nani?
Maana alikuwa hawezi kuona.
Nani alikuwa anamshikilia?
Kijana hapa.
Hebu mshike alivyokuwa unamshika. Ametoka wapi?
Musoma.
Alikuwa anashikiliwa?
Ndio, alikuwa anashikiliwa ili apate kutembea na anasema hata leo alikuwa hakuoni.
Alikuwa hanioni?
Ndio mtume, baada ya maombi mama anatembea
mwenyewe. Mama, unaniona sasa?
Nakuona.
Nafanya nini?
Unapunga mkono.
Kijana, kijana. Ni nani yako huyo?
Huyu bibi yangu.
Alikuwa hawezi kuona.
Alikuwa anaona kwa mbali sana.
Kwa mbali sana.
Ndio.
Na alikuwa kama hapa nilipo alikuwa anaweza kaniona.
Yaani bila kumshikilia hawezi kutembea umbali mrefu.
Bila kumshikilia hawezi kutembea.
Hata leo nimekuja tumeshikana mikono.
Hebu mshike mlikuwa mnamshika. Tutembea mlikuwa mnatembea. Haya, mwachie atembee mwenyewe sasa. Mama tembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa muda wa miezi 3 alikuwa haoni siku zake. Mara baada ya maombi Miezi 3.
miezi 3. Hakuna siku zake.
Alikuwa haoni siku zake.
Sasa hivi Pigia Yesu makofi.
Sasa hizi ameanza kuziona.
Apostle,
dada, siku zako ulikuwa uzioni miezi 3.
Miezi 3.
Umejuaje zimeanza?
Saizi.
Umezionaje saizi?
Nilienda chooni nijiangalie.
Zimeanza? Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu anatokea Morogoro. Kwa muda wa miaka 5 alikuwa na uvimbe kwenye kizazi upande wa kushoto.
Ndio.
Mara baada ya maombi sasa hivi ule uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta uvimbe vizuri.
Umetoweka.
Ulikuwa wapi?
Upande wa kushoto.
Tafuta vizuri. Nani amekuponya? Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine mtume.
Nini kimetokea?
Baba huyu kutoka Mtwara kwa miaka 7 alikuwa ameparalyze, hawezi kutembea kabisa.
Miaka 7 alipooza.
Ndio mtume, na Amekuja leo na watu watatu wamemshikilia.
amekujaje? Wako wapi watu watatu hao?
Wengine wawili hawa hapa mtume.
Naomba na mmoja naye aje.
Baada ya maombi
Mlikuwa mnamshikiliaje? Mshike, mshike mlikuwa mnamshika. Mshike mlikuwa mnamshika. Watatu.
Tuko watatu.
Mwingine alikuwa anashika wapi?
Yaani anashika huku kwa sababu hii inakufa, inakuwa haina kabisa.
huku chini kulikuwa hakuwezi kutembea Sasa nini imetokea?
Kwa hiyo pale baada Amesema kwamba naomba uniinue nitembee.
nini imetokea baada ya maombi? Ameanza kutembea. Tembea baba. Tembea mwenyewe.
Tembea mwenyewe, mwachie atembee. Ona hapo, ona hapo. Pigia Yesu makofi. Njooni na nyinyi mliomleta.
Apostle,
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa miezi 3 alikuwa anatokwa na damu mfululizo.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi ile damu imekata kabisa.
Yule mwingine miezi 3 alikuwa haoni.
Ndio mtume.
Ameona.
Ndio.
Huyu miezi 3 Alikuwa anaona mfululizo.
alikuwa anatoka mfululizo. Ndio.
Imekata.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Matatizo mengine ni kinyume cha huyu na huyu ni kinyume cha huyu. Nini imetokea?
Kuna muujiza hapa mtume. Dada hapa mwanao ametokea Songea.
Ndio.
Mtoto huyu toka azaliwa hakuwa ni mtume.
Hakuwahi
kuwa na korodani.
Korodani hazikuwepo.
Hazikuwepo mtume.
Mama, ulimwangalia toka azaliwe zilikuwa hazionekani?
Hazikuwepo.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi zimerudi.
Na madaktari walisema mpaka atimize miaka 12 wampeleke afanyie operation.
Akapigiwa operation.
Ndiyo mtume.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi zimerejea Ndiyo mtume.
korodani zote mbili. Pigia Yesu makofi. Mama, huyo ni mtoto wa kiume, ni mtoto wako?
Mdogo wangu.
Umemcheki mwenyewe?
Ndiyo.
Ziko zimerudi mbili.
Ndiyo.
Ubarikiwe sana. Njoo.
Mtume, muujiza mwingine hapa. Huyu binti toka akiwa darasa la kwanza anatumia ili gongo kutembea mtume.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Toka la kwanza.
Ndiyo mtume.
Anatumia gongo.
Ndiyo mtume. Kila akikuwa wanaongeza kipimo cha gongo mtume. Lakini mara baada ya maombezi
Rudia. Toka mwezi wa kwanza.
Toka darasa la Miaka 5 sasa.
kwanza. Akiongezeka wanamuongezea gongo.
Ndiyo mtume. Baada ya maombi ameachilia gongo anatembea.
Pigia Yesu makofi. Mama, yuko wewe nani yake? Wewe nani yake?
Mama yake.
Mama yake.
Ndiyo.
Alikuwa anatumia gongo.
Ndiyo.
Kila akikuwa na gongo linaongezeka.
Kile mwaka 2016 ndo amevunjika mguu lakini hamna mafanikio. Ilitokana na jirani alimwambia hivi, yani wewe mtoto nitakukomesha, nitakuvunja miguu. Wiki haikuisha mtoto akavunjika. Kila siku ni kuvunjika mara mguu mara mkono.
Kwa hiyo anatumia gongo kila wakati.
Kila wakati yeye ni magongo tu hadi Sasa hivi anatembea.
sasa hivi. Pigia Yesu makofi. Njoo naye hapa.
Apostle, muujiza
Tembea, tembea njoo. Ndio huyo anatembea, ndio huyo anatembea. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa, njoo hapa juu binti na gongo lako. Yaani mtu alimwambia wewe nitakuvunja nini? Yaani kuna watu wanaamua tu usiwe na miguu, wanaamua tu jicho lako, wanaamua tu akili yako. Leo nasema Yesu ameamua kukufungua.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada miaka 4 anasema alikuwa na uvimbe. Alikuwa anaushika kabisa.
Ndio.
Lakini leo baada ya maombi uvimbe umetoweka na amepona.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa muda wa miaka 20 anasema alikuwa na uvimbe. Mara baada ya maombi anashika uvimbe haupo kabisa.
Tafuta uvimbe mama. Nani amekuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye shingo. Baada ya maombi ule uvimbe umetoweka kabisa.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa anasema kwa miezi 6 umeme ulikata.
Umeme ulikatika miezi mingapi?
6.
Aha.
Na anasema baada tu ya maombi anashangaa amepata mshtuko na sasa yuko sawa.
We brother. Wewe ulikatika miezi mingapi?
6.
Sasa umejuaje umerudi? Umejuaje umerudi?
Ndio leo wewe ulimeusa mshtuko.
Haya, hawezi kueleza zaidi hapa. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza kutoka hema la uponyaji pale.
Nini imetokea?
Mama huyu hapa miezi 6 alikuwa hawezi kutembea mpaka ashikiliwe na watu wawili.
Miezi 6.
Huyu hapa.
Ndio.
Leo baada ya upako anatembea.
Njoo mama.
Pia anasema alikuwa hawezi kula, anakunywa uji tu, kila chochote anatapika. Lakini tangu jana baada ya kuwa hapa tangu mkesha, sasa hivi anaweza kula.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama kwa miaka 5 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo lake. Na tarehe 23 mwezi huu ndo alitakiwa afanyie operation. Baada ya maombi ana check sehemu yenye uvimbe umetoweka mtume.
Mama, tafuta uvimbe.
Na siku yako imenisumbua miaka 5, lakini baada ya maombi nikishika sisi.
Tafuta.
Amna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine mtume.
Kwa haraka tumalize.
Mama huyu kwa mwaka 1.5 alikuwa hawezi kutembea kabisa bila kutumia hili gongo.
Mwaka mmoja.
Ndiyo mtume.
Ndiyo.
Baada ya maombi amechukua hatua anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa njoo.
Apostle, muujiza mwingine
hapa.
Nini imetokea?
Alikuwa na uvimbe tumboni. Baada ya maombi tu ule uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi.